Oh, Mr. Speaker, nitaenda kwa mada direct. Ati Ruto 10 bila break. Wakenya tutatumika hadi tukufe sisi wote hapa tuko hapa, na tukabeba akili hadi tukufe. Oh, nimesikia memba amesema hapa, lakini hata kama Ruto ni mbaya aje, lakini Natembeya ni president ayuko kwa akili yake. Hiyo naye tuongene tu kweli. Kuna mtu anaweza kuwa president lakini kwa Natembeya, sasa Natembeya ametoa William Samoei Ruto anaenda nyumbani. Mr. Speaker, nimesikia mmeongea mambo ya jamii. Kama wewe ni Mkenya na bado unaongea mambo ya jamii, I think inafaa upelekwe Mathare upimwe akili. Jamii yetu hiyo ndio inafanya sisi wala tuweze ungana. Kila mara ukiongea ni jamii, jamii, jamii yetu, Jaluo, Kikuyu, inafika hapa Dono. Mr. Speaker, maisha iko juu na kila mtu anajua maisha iko juu, na maisha iko juu ina depend maisha iko juu kwako aje. Kuna mtu yeye yako tu ni yeye hataki kula chakula nayo iko ni yeye hataki, na kuna mtu wako kukula kwake ni shida. Hiyo ndio inatumika, na tunaambiwa tutaulizwa. Baba yetu tunampenda Honorable Raila Amolo Odinga, baba, Kenya ground ni mbaya, na ukweli yenye iko watu naye wataki Ruto. Hii ni kweli yenye iko, watu wataki Ruto, na sisi hatukumpigia kura, sisi hatukufanya nini? Hatukupigia William Samoei Ruto kura. Na tujiulize kwanza, tunataka kutoa William Samoei Ruto, ni sawa. Tukitoa William Samoei Ruto tunaweka nani?
Zinatembea.
So Mr. Speaker, I think kwa miaka zote maisha ijai kuwa juu venye iko sahihi, na ningependa kuambia serikali, raia watakagi tu maneno, na hao watu ni wajinga wenye kwako wote, wakiamua wameamua, ni mambo watutaki, wataki mambo
Wataki story mingi.
bado watu wanakula tu, kuna kitu ya kukula itafika hapa mbele, hakuna kitu ya kukula bwana, watakuja. Mr. Speaker, hakuna kitu mbaya kama njaa. Njaa inaweza fanya upite mahali ukiambiwa sasa enda upite mahali ulipita, huwezi pita. Mr. Speaker, maisha iko juu, na nasikia juzi tunaambiwa ati pesa ilipotea 1.3 trillion P. Ati bado mtu anakuja hapa kuleta mada ati kwa nini tunaona wivu mapasta wakipewa sadaka. Wacha nianze na Kenyatta. Kuna mahali popote ulisikia Jomo Kenyatta ametoa sadaka ya 20 million?
Hakuna.
Iko?
Hakuna. Haiko.
Toa Kenyatta, leta Moi.
Moi.
Ati mimi
Daniel.
Daniel Toroitich Arap Moi nimetoa sadaka ya 20 million, utangoja hadi Yesu arudi.
Arap Moi. Sasa iko kabisa.
Kibaki angetoa sadaka mingi ni 1000 na ni president.
Na hiyo doo ametoa na bado anafanya nini? Analia. Hata unajua kuna vitu vingine na watu wa media, nyinyi ndio mnawekaga tu maneno kwa akili yetu tu peke yake. Unataka kuniambia mtu amelala njaa Soweto na unamwambia ati 20,000, 20 million mi pasa nalala nayo ati ni sadaka. Wanaendea Sunday, wamesema wanaendea Sunday. Na hii ni onyo kwa pasta mwingine tena. Ruto anaweka pop on Sunday ingine wanakujia. Bwana raia wamechoka bwana, watu wanaumia, hakuna kazi, saa ifanyi, na tunaambiwa tu sawa, saa inafanya. So sisi tunaomba tu unyenyekevu. Baba Raila Amolo Odinga, tunajua venye serikali iko na watu wanaumia, so we chukua maisha ya Wakenya na maisha ya Ruto. Kenya tuko watu milioni ngapi? Na William Samoei Ruto ako ngapi? Angalia maisha ya watu, angalia penye maisha iko. Na tukiangalia hivi, tuangalie nyuma wakati wa maandamano. Bado wewe umekaa hapo utapewa 200 ataenda maandamano. Mimi nasemaga tu hapa. Mimi naye siendi maandamano yoyote. Mimi hatuenda maandamano siendi.
Leta Biblia Mheshimiwa Spika kule kiapo.
Ati naenda maandamano. Unaenda wengine faidike. Unaenda maandamano unapata Jaluo anang'ang'ana anang'ang'ana anang'oa hivi. Kikuyu amejificha tu hivi. Kijaluo anang'ang'ana anang'ang'ana na nguvu yake yote. Kikuyu amekaa tu ng'oa. Anasema kimoyomoyo asisikie. Anang'oa na wacha anaenda mbio anaenda maandamano. Kikuyu sasa ndio umeng'oa eh. Anachukua ndio kupima. So Mr. Speaker, hii maandamano, ukisikia mtu anaongea maandamano, ukisikia mtu anasema twende maandamano, anajua faida ya maandamano. Mwenye maandamano amsaidii, hawezi sema twende maandamano. Kama maandamano akusaidii, unasema twende maandamano. Raundi wa Kenya, tusikubali kutumika. Hii mambo ya ukabila, hata Jaluo wenzangu, mimi kama Kikuyu, mimi kama Jaluo, wacha niende kwetu Siaya. Niende niongee Kijaluo. Usikubali kutumika. Unalipwa pesa, atiende ngoje moto upige. Mwambie unataka nipige wewe. Chukua hiyo pesa pia kijana yako. Sisi wenyewe tusikubali kutumika, itakuwa ni sawa. Hawa sisi ni wajanja, wamekaa tu mahali sasa wanatupima tu. Si hapa tu, wako tu hapo wametuma watu hapo. Endeni mpime akili huko. Raila sasa ameongea, walikaa na huyu. Waliongea nini? Stori yao. Naona lala kwa nyumba kama mimi, mtoto wake aende shuleni. Ati unasikia mtu anasema ati Ruto 10. Hata wewe unasema tu Ruto 10. Na ukiulizwa kwa nini aende 10, si nimesikia nani amesema. Haya, kwa nini ukiuliza mtu ati kwa nini hutaki Ruto? Si nani hataki Ruto? Kwanza jiite mkutano wako kwanza. Hiyo dingi ya mtu anatubebea akili. Kila mtu akae na akili yake. Kama uko hapa, kaa na akili yako. Usikubali mtu akubebea akili. Wewe unapigia simu masaa ya vita. Akikuja chukua, wewe chukua tu pikipiki. Wakati wa maandamano mimi nilikuwa napiga simu hapa. Ama ni uongo? Si mimi nilikuwa napiga simu hapa. Asubuhi na mapema Musa anaingia hapa. Naweka loud. Forward tunakuja chuo. Tunaenda maandamano. Mtu kapewa 300, 300, 300. Sasa hivi mpewa 300 na hujarudi. Na sisi pia tunasema, Mr. Speaker, kuna vitu vingine Hapo ndio nilikuwa na kujenga hapa. Unaongea kwa gari, kwa gari, kwa gari, kwa gari na 300, kwa gari 300.
Toboa yote.
Mr. Speaker,